Tanzania Fellowship of Churches, kwa injili ya kweli isiyogushiwa.
Hebu mwingine huko, wakati Ringo anasaisha kitu pale au anataka kusema, kama una la kuchangia, tafadhali tunaomba mchango wako. Nyosha mkono pale.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Kwanza kabisa tukiangalia maana halisi ya ndoa, ndoa ni makubaliano, ni kati ya makubaliano ya watu wawili ambapo kwamba kama mke fulani anaishi na mume fulani, kabla hawajaishi walikubaliana na wanapendana kweli. Bwana asifiwe. Ya, sasa ikija hiyo issue ya kwamba mmoja ametoweka, ambayo tunaongelea labda mume, afu ikaja utamaduni. Sasa tukija kwenye utamaduni, hapo ndo ina arise hiyo issue ya ukweli, kwamba kulingana na utamaduni wetu haiko hivi kwamba kaka ya mtu akiondoka basi anaifuatia aishi na huyo. Huo ni ukweli kulingana na tamaduni ambazo zinakuwepo, lakini ukija kuangalia kweli yenyewe, hapo ndo tunaanza kupishana. Yaani ukweli wa tamaduni unasema basi waendelee wakae huyu na mdogo wa yani aliyeondoka. Huo ni ukweli wa tamaduni, lakini kweli yenyewe inapishana na hilo swala, inakuwa sio kitu ambacho ni halisi. Ndio hivyo tulivyokubaliana hapo.
Hebu Ringo, kuna kitu ulikuwa unasema hapa.
Ukweli ni kwamba sababu, ngoja tuanzie pale ulipoanza, ulipoishia. Mjane anaruhusiwa kuolewa mume wake akifariki, lakini katika kweli haruhusiwi kurithiwa.
Sawa.
Maana wanasema, unajua kwa nini tamaduni zetu zimeleta hili swala la kurithi mke? Ni kwa sababu ya mali. Sasa yule amekufa bila watoto, mali zake, mashamba yake atakwenda wapi? Ndio anajaribu sasa kusema basi mdogo wake anayemfuata amchukue yule mjane, ampe watoto warithi zile mali. Ndio maana yake. Lakini hiyo sio sababu ambayo Mungu anakubaliana nayo. Kwa hiyo mjane anaruhusiwa kuolewa na mtu wakipendana na mtu mwingine. Na mara nyingi unakuta mjane hana nafasi katika tamaduni hizo kusema hapana, simpendi huyu mtu. Yani analazimishwa kwenda na mtu asiyempenda. Kwa hiyo hiyo ni kitu ambacho nacho Mungu hapendi. Ila nataka kumalizia kwa kusema hivi kwamba katika neno la Mungu, kila ndoa sisi tulipojifunza, mtu anapolala na mwanamke anakuwa mwili mmoja na yeye.
Ndio.
Kwa hiyo matatizo yote ya laana ya upande wa mwanamke yanahamia kwa mwanaume, nayo ya matatizo ya laana na matatizo ya mwanaume yanahamia kwa yule mwanamke, na ndio watoto wanakwenda kurithi. Kwa hiyo kitendo hiki cha kuchukua mke wa kurithiwa, unachukua tu sio tatizo la mke wako, maana hata mke wako hana sababu, mke wako haulizwi. Sijui kama tumeelewana. Mke wako wewe, kama yule ndugu wa pili ameoa, mke wake haulizwi, je, unakubali huyu mjane achukuliwe? Yeye analazimishwa kukubali. Kwa hiyo yote hayo yanatokana na lazima, na lazima haitoki kwa Mungu. Mungu anapenda moyo ulio tayari. Kwa hiyo sasa unakuta kuna tatizo linatokea, unabeba sio tu matatizo ya mke wako, bali na huyo mjane anakuletea na ya kwake. Kwa hiyo wewe mwanaume, shughuli yako sio ndogo mbele za Mungu.
Ndio. Asante sana. Wakati yule anaongea kidogo, kuna kitu Tenti anataka kuzungumza hapa.
Ya, kuna kitu pia cha kuongeza hapo Bishop, hatari iliyopo katika utaratibu huo. Tupo kwenye zama ambazo tunashuhudia watu kuna habari nyingi sana za watu kuuana kwa sababu ya wivu wa mapenzi. Sijui amuua shemeji yake kwa sababu ya wivu wa mapenzi, amuua mdogo wake. Kwa hiyo kama utaratibu wa kurithi wake wa kaka zetu waliofariki ukiendelea kuwepo, ni rahisi kwa mtu hata kuplot mpango wa kumuondoa kaka mtu, kwa sababu hizo kesi tunazisikia. Ya, kwa sababu mimi kwa mfano labda nina mahusiano na shemeji yangu ambayo tunataka sasa awe mke wangu. Ni rahisi mimi kuingia kwenye ushawishi wa kumuondoa huyo kaka yangu, kufikia hiyo hatua Kwa sababu tunasikia hizo habari, kufikia hiyo hatua ya kumuondoa ili ni mrithi, kama tukiendekeza utamaduni wa aina hiyo.
Mambo ya namna hiyo. Asante sana. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sisi hapa kwenye grupu letu tunashukuru Mungu kwamba tumeweza kuongelea hili swala la ambalo Bishop amelianzisha hapo la kurithiana wake, ambalo Mafarisayo walikuwa wamemtega Yesu kwa hilo swali. Bwana asifiwe sana. Tunashukuru sana kwamba kanisa letu la TFC limekuwa likitufundisha kweli ya Mungu kwa muda wote ambao tumekuwa tuko hapa. Hata wale ambao wamezaliwa katika kanisa hili nao watakuwa wakifundishwa kweli, kwa sababu ukiangalia katika yale masomo ya awali ambao tunafundishwa tunapokuwa tumeokoka, kuna somo moja zuri sana pale ambalo tumefundishwa kuzikataa mila na desturi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo unaona kwamba swala la kurithi wake ni swala la kimila. Hata sisi kule kwetu Mbeya kuna kabila moja lina hiyo mila ya kurithi wanawake, la kurithi wake. Nisingependa kulitaja, sio vizuri kutaja hilo kabila. Kwa hiyo basi, kwa sababu si kanisa letu linafundisha kweli na tumefundishwa kuzikataa mila na desturi, kwa hiyo sisi hilo swala kwetu tuko huru, haliwezi kutupata kabisa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo tunakushukuru sana Bishop kwa kutuletea hii panel ya mazungumzo ya leo kuhusu kujua kweli na ukweli tofauti zake. Bwana asifiwe sana. Asante sana.
Asante sana.
Tanzania Fellowship of Churches, kwa injili ya kweli isiyogushiwa.